Dukes can't say Macharia. Luos can't say Macharia. Okay. A very good afternoon to you and welcome to Opinion 2017. This is where we give you a platform to share and have a conversation about your opinions without fear or favor, without any adulteration or doctoring. Today, we go to ground zero. On the night that IEBC Chair Wafula Chebukati announced Uhuru Kenyatta as the winner of the presidential elections of 2017, an eruption of emotion and passion happened in certain parts of Kenya. Kisumu, Mombasa, Garissa, Mathare, Kibra, Sarangombe, and a lot of versions have come out. The police have their version, the Red Cross have their version, the media has their version. Some media outlets don't have any version at all. So today we are going to ground zero to find out what really happened in Mathare and Kibra. And in studio, I'm joined by Cidi Otieno, Coalition for Constitutional Implementation. Karibu sir. I have a copy of the Constitution of Kenya for you for reference purposes.
Thank you very much. Thank you.
I am joined by Bernard Tayare, a resident of Mathare 4A. Karibu sana.
Welcome.
This is one man who witnessed it all, and today we want to hear it from him what exactly happened in Mathare. And of course, I have Bernard Nyatuka, who is a member of the Bunge la Mwananchi based at City Hall, Nairobi CBD, Nairobi City County. So, Tayare, tumesikia mengi.
Yes. Yeah.
Red Cross wamesema yao, polisi wamesema yao, lakini leo tunataka kujua na kutathmini na kupata taswira kamili. Je, ni yapi yalijiri Mathare?
Okay. Tarehe 8 tulitoka tukapiga kura mzuri na tukarudi kwa manyumba.
Naam, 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 ndio,
Tarehe 10, tarehe 10 tuliona asubuhi na mapema
ndio, asubuhi na mapema.
polisi imesha kuwa deployed, wamesha cover the whole Mathare.
Ndio,
Ndio tukitoka nje wanatuambia ruduni kwa nyumba.
naam,
Watu kama sisi tulikuwa tunaenda kutafutia watoto wetu, wengine walikuwa naenda mahospitali, wengine walikuwa naenda kwa shughuli za kawaida, na wao wamekataa ya kwamba watu warudi ndani.
naam, naam, shughuli za kawaida. Naam, watu warudi ndani.
Ndio sasa watu wakaona wakasema, ai, na hii ni nini inaendelea? Hatuwezi fanya vile kazi vile tunafanyanga kila siku, ati turudi ndani. Why? Ndio sasa watu wakaanza kuisema ya kwamba hakuna freedom hapa sasa. Kuna kitu inataka kufanyika ambayo sio ya kawaida.
Naam.
Ndio watu wakaanza kuandamana ya kwamba sisi hatutaki polisi, tulikuwa free, tulikuwa na security hata baadaye. Sasa hii yenye tukae ndani, what has happened?
Kwa hivyo unasema asubuhi na mapema.
Asubuhi saa 12
Polisi waliokuwa wamevalia sare gani? Kuna polisi wa GSU, kuna polisi wa Kenya Police ambao wanavalia sare yao, kuna polisi wa administration walikuwa wamevalia sare gani?
walikuwa GSU wa Red Beret na AP wachache, lakini wengi wao walikuwa GSU.
Wale wa Red Beret. Okay. Naam. Wakiwa wamejihami vipi?
Walikuwa wamejihami na bunduki na tear gas guns na mapistols.
Naam. Okay.
Yeah.
Alafu kukajiri nini?
Okay. Baadaye wakaanza kutupa tear gas kila pahali.
Naam. Naam.
Watu wakakimbia, wakakimbia, wakakimbia. Alafu baadaye watu wakawaambia sisi tunataka peace na tunataka tukuwe na freedom yetu. Wakakataa, wakaanza sasa kupiga watu.
Naam.
Yeah, kupiga tu watu. Wakaanza kupiga watu, wakaingia kwa manyumba sasa.
Hiyo inafikia midaa ya saa ngapi hivi sasa?
Hiyo kwa manyumba waliingia kitu kama saa 3 hivi sasa. Saa 3 asubuhi. Wakaanza na place inaitwa Tea Area.
Ndio.
Tea Area is an open place.
Ndio.
Wakaanza tu hapo. Wakaanza kupiga watu, wanavunja mlango, wanaingia ndani, wanapiga haswa wanaume. Wanapiga wanaume, wamama wanapiga, watoto wanapigia tear gas, walipiga watu vibaya sana. Mpaka watu wakaanza kuita Red Cross. Red Cross ikakuja, Wakaanza kuchukua na hao vijana wakaanza wenye waliumia ndio wanafanyia huduma. Lakini polisi wakaendelea kupiga watu namna hiyo, wanapiga, wanavunja nyumba, wanaingia, wanapiga watu, wanavunja nyumba, wanaingia, wanapiga watu. Wakatoka T area wakaingia area C hapo 4A, area C.
Area C. Wakitoka T area wanaingia area C.
Waliingia area C kwa sababu 4A walikuwa wengine waliingia na T area, wengine waliingia na Gateway, wengine wakaingia na area ya Stima.
Naam. Ndio.
Walikuwa wameblock Mathare yote, walikuwa wamecover, walikuwa deployed around Mathare.
Naam. Naam.
Sasa watu wa Mathare walikuwa wanapigwa kwa upande wote, sehemu zote.
Kutoka sehemu zote.
Ndio ikifika kitu saa 6 hivi walikuwa wamepiga watu wengi, na watu wa Red, vile waliona watu wa Red Cross wanaingia. Unajua watu wa Red Cross waliingia late sana.
Naam.
Kama walikuwa na retreat, sasa wanapiga watu wengi sana. Hapo ndio walitoa mpaka live bullet. Sasa walikuwa wanapiga watu, walishoot mtoto mwingine hapo, walishoot watu wanne. Wanne.
Na kidogo ni kukate. Taarifa za polisi zinaashiria kwamba kwa lugha ya Kimombo, those were looters. Polisi walikuwa wanakabiliana na watu ambao walikuwa wanapora mali na kuhatarisha maisha ya Wakenya wengine. Inakuwa vipi? Maana taswira unayoashiria ni tofauti.
Unaona hao polisi walikuwa wamekuja, unajua Mathare there's no any mall or there's no any industry or hakuna business kubwa yenye watu wanaweza loot.
Yenye unaweza sema kuna looting inafanyika.
Yeah. Kwa sababu hapo ni residential place, pahali watu wanaishi. Unaona, kuanzia T area mpaka Korea ni pahali watu wanaishi.
Ndio.
Unaona? Sasa hakuna vile unaweza sema ati walikuwa na loot. Unaona? Hao polisi kuanzia saa 12 walikuwa tu deployed. Unaona? Kwa yani kupiga tu watu, sio ati ni mambo ya looting. Mathare there's no any big business that can be loot. Unaona? Sasa ndio hao wakaanza tu kupiga watu vile watu walisema ya kwamba we need peace, tunataka amani, tunataka tuendelee na biashara yetu, tunataka tu
Kwa hivyo kwa kifupi unasema hakukuwa na sababu ya polisi kutumia nguvu kiasi walichotumia.
Exactly.
Kidogo nikukate. Sid, wewe ni mchanganuzi na wa masuala ya kikatiba.
Yes. Ndio.
Unayo nakala hapo ya katiba ya Kenya.
Iko hapa kabisa. Ndio.
Katika Police Service Act, ni wapi ambapo polisi anaruhusiwa kutumia nguvu kiasi cha kwamba chaweza kuua, almaarufu lethal force kwa lugha ya Kimombo?
Asante sana kwa kunikaribisha hapa. Kwanza kabisa nikisikia taarifa kutoka kwa Bwana Tayari inahuzunisha sana. Kwa sababu ukiangalia katika hiyo sheria ya polisi inasema kwamba polisi anapaswa kutumia nguvu wakati maisha yake iko katika hatari.
Ngoja kidogo, wakati maisha yake iko hatarini.
Maisha ya polisi iko hatarini.
Naam.
Hiyo inamaanisha ya kwamba kama yeye alikuwa katika shughuli yake ya kawaida ya kikatiba ama ya kisheria, kuna zile shughuli za kisheria za kikatiba, maisha yake ikiwa katika hatari, basi yeye mwenyewe anaweza kutumia nguvu, lakini hiyo nguvu pengine hata kama anatumia risasi, kuna ukipiga mtu risasi kwa mgongo, inamaanisha huyu ni mtu pengine alikuwa anakimbia, haikuwa hatarini.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Maisha yako haiko hatarini.
Ama pengine ukitaka kudisarm mtu, pengine unaweza kupiga mguu ama mkono, lakini ukimpiga mtu katika kifua ama katika kichwa, basi hiyo inaonyesha ya kwamba wewe ulikuwa na nia ya kumuumiza huyo mtu.
Naam. Naam.
Kulingana na katiba katika Bill of Rights chapter 4, chapter 4 kuna zile haki za kimsingi.
Katika Bill of Rights chapter 4. Ndio.
Kwa mfano, kuna ile haki ya freedom of movement.
Freedom of movement.
Ukisikia Bwana Tayari akisema kama polisi walikuja saa 12 wakikataza watu kutembea, hiyo ni kinyume na haki ambayo kila Mkenya ako na haki ya kutembea. Ya pili, katika hiyo katiba kuna right to life, unaona, na pia kuna right ya mtu kuishi katika ile maisha ambayo anapenda.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia katika katiba pia inasema kwamba hizi rights can be limited. Wacha kidogo nikwambie kidogo.
Naam.
Na katiba inasema katika article 25 ya kwamba to limit somebody's right, freedom from torture ambayo ni kupigwa, freedom of movement, to limit any right in the constitution, lazima mtu aende kotini.
Yes. Yes. Naam.
Unaona? Kwa hivyo polisi ndiye akuja ambie mtu wa Mathare asitoke nje, inapaswa akuwa ameenda kotini akakuja court order.
Awe na court order ambayo inasema kwa sababu fulani fulani koti imeamua, au kama ni kuna curfew ambayo imetangazwa kwa sababu maalum ambazo zinaeleweka.
Ndio. Yes. Imetangazwa. Na pia mimi nataka kusema kwamba action ya polisi ilikuwa ni kinyume na katiba. Ukiangalia article 238 ambayo inaongea kuhusu the National Security Organs, inasema ya kwamba The national security organs inafaa act in the respect of rule of law, democracy, human rights and fundamental freedoms.
The National Security Organs. Yes. Yes.
Na hizi freedoms ziko katika ile inaitwa chapter 4 ya katiba. Kwa hivyo polisi anaamka asubuhi, wananchi wanaamka wanaenda katika pilika zao, wanapata polisi wamekaa pale wamejihami.
Yes.
Hiyo tayari wanakiuka katika article 238. Na pia inasema katika 239 ikimaliza ya kwamba the police, when they are doing their work, they should not act in a partisan manner.
Naam. Yes. Yes.
B, they should not further any interest of a political party or cause.
Yes.
It is very clear.
Yes.
Kwamba kura haijatangazwa, polisi wameenda pale, wamejua kwamba Mathare pengine ni ngome ya upinzani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi naona polisi walikuwa na act kwa niaba ya chama fulani ya Jubilee ambayo iko katika utawala, ambao ni kinyume na sheria.
Hebu ngoja kidogo. Hebu ngoja kidogo.
Ndio.
Napata ujumbe kutoka watazamaji. Thank you very much for those of you who are sending us your comments. Nicholas Nyesi saying, I'm following the proceedings keenly. Achieng Odongo, this is very painful. We are still bleeding, and I encourage you to share. Let's have this conversation. Let us hear your opinion as we share with our panelists here in studio. Kwa hivyo unaashiria kwamba huenda ikawa polisi walikuwa hawafanyi kazi bila mapendeleo, kwa sababu nakumbuka katika kiapo cha polisi kinasema pale wakimalizia, nitafanya kazi bila uoga wala mapendeleo, ewe Mwenyezi Mungu
Yes. Bila uoga, mapendeleo.
Ni sahihi.
Nisaidie.
unisaidie.
Yes.
Ndugu yangu Nyatuka, bunge la wananchi
Naam. Bunge la Wazalendo.
la Wazalendo pale City Hall, mumepata taarifa mbalimbali.
Yeah.
Je, mmepata taarifa gani kutoka sehemu ya Kibra kabla turudi kwa ndugu yangu?
Asante sana Bwana Mdomo Mbagi, na ningesema kwamba tumepata habari na inashtua kwamba polisi wanaingia hadi kwa nyumba na kurusha tear gas ndani ya nyumba. Hiyo kwanza ni hatia kwa polisi.
Naam.
Tunasema kwamba hawashikwi. Hiyo ni taarifa ambayo tuko nayo.
Naam.
Polisi ni mtu ambaye ameajiriwa kulinda wananchi na sisi ndio tunawalipa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunasema kwamba ile habari tumepokea kutoka Kibra ni kwamba polisi wanatumia nguvu kuzidi ile ambayo wanafaa kutumia, na wanasema kwamba wale wanaandamana ni wezi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Bunge la Wazalendo tunasema kwamba hii habari ambayo tumepokea
Naam. Naam. Naam.
si nzuri kwa taifa.
Kweli?
Ni kitu ambayo inaashiria kwamba serikali ambayo tuko nayo
Naam.
haina haja ama haina haja na mwananchi yule ambaye analipa polisi, kwamba inataka kukaa kwa mamlaka kwa nguvu. Kwa hivyo sisi ile civic education ambayo tunapea wananchi ni kwamba tuzidi kuandamana kwa amani na kupigania.
Kabla tufike kwa maandamano, kwa sababu sio mada ya leo, tunataka kutathmini kwa kweli ni yapi yalitokea.
Naam. Yeah.
Shirika la Kenya Human Rights Commission lina ripoti yake, wana Red Cross wana yao. Namkumbuka Interior Minister ambaye ni acting akisema kwamba hawana ripoti yoyote kwamba kuna maafa yoyote, na kamanda wa polisi wa Nairobi Bwana Koome aliashiria kwamba yule mtoto aliyepigwa risasi Mathare Mora ilikuwa ni wezi ambao wamejihami kwa risasi na bunduki ambao walikuwa wanakabiliana na polisi, na kwa bahati mbaya moja ya risasi ya wezi ikampata yule mwanadada. Ndugu yangu, je, kuna uwezekano kwamba kuna vijana au wazee au watu wowote ambao ndani ya Mathare walikuwa wamejihami kwa bunduki na walikuwa wanafiatuliana risasi na polisi?
Hiyo si ukweli, kwa sababu vile nilianza kuambia ya kwamba polisi iliingia saa 12 asubuhi na hao vijana wenye wanasema ati walikuwa wamejihami, they were harmless.
Naam. Naam.
Hao vijana walikuwa harmless, na hao vijana kitu ambao walikuwa naye ambayo wanaweza semekana ilikuwa ni tu ni kelele, walikuwa wanapiga tu kelele.
Naam. Nikikuuliza, ulishuhudia mtu yeyote akifa ama watu wote wakifa?
Okay. Tarehe 8, tarehe 9,
Naam.
number 10, Polisi walishoot vijana watatu.
Naam.
Wakakufa hapo na hapo na wakawachukua.
Naam.
Na wakapiga tear gas na watu wakakimbia. Hiyo ilikuwa ni tarehe 9.
Vijana watatu.
Vijana watatu waliuawa hapo namba 10.
Naam.
Hiyo ilikuwa kitu jioni hivi, kitu saa 12, saa 1 hivi.
Naam. Naam.
Waliua vijana watatu kwa sababu walikuwa kwa barabara, walikuwa wanaandamana kwa barabara juu ya walikuwa wanaona results zingine kwa TV na sasa wakuwa wanafurahia na hizo result.
Naam. Naam. Sehemu zingine za Mathare umetaja namba 10.
Yes.
Je, kuna sehemu zingine ambayo maafa yalikuwa au watu waliumia?
Mathare 4B pia walipiga watu, polisi wakaingia kwa nyumba na walipiga watu. Namba 10 pia baada ya kuua vijana watatu waliendelea kupiga watu, kuendelea mpaka na side ya 4B Mabatini, ikiendelea mpaka na Mathare North pahali polisi walishoot huyo msichana.
Naam. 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 Nikikuuliza kama mkazi wa Mathare, kabla nirudi kwa mchanganuzi wa masuala ya katiba, Mathare kuna hisia gani kama majirani ama wazazi wa yule msichana aliyeuawa? Kuna hisia gani sasa hivi? Kuna hisia ya woga, kuna hisia ya kupoteza matumaini, kuna hisia gani?
Kwa familia wako na uchungu sana.
Naam.
Wako na uchungu sana na wanataka justice kwa yule alifanya kitendo kama hiyo. Na serikali wanasema wanafanya investigation, wanafanya uchunguzi na waoni kama hiyo uchunguzi yao ni ya ukweli, kwa sababu hata hakuna respondents ya ukweli vile hiyo kitu ilifanyika, kwa sababu polisi wanasema ati ilikuwa tu ni vijana wahuni ndio walishoot huyo msichana, na ukweli ilikuwa ni polisi.
Naam.
Mpaka hata OCS ya Muthaiga alienda mpaka kwa hiyo nyumba, alikuwa anataka kuchukua huyo mtoto na nguvu, na majirani na hao familia wakakataa.
Naam. Unaashiria kwamba mtu akiuawa polisi walikuwa wanamchukua. Wewe unaweza kudhani ilikuwa kwa nia gani? Kwa sababu sio kawaida kwamba tukio kama kile kikitokea, nafikiri kikatiba kuna kitu kinaitwa forensic, ambapo pengine scene of crime kuna kuja kunapimwa mtu ameuawa vipi, kama kuna ushahidi wowote. Inakuwaje? Kunaweza kuwa na nia gani pengine Bwana Sid, ikiwa kuna tukio kama hilo kisha mtu anachukuliwa moja kwa moja?
Unajua pengine polisi wanasema wanataka kufanya uchunguzi, ndio maana wanataka kumchukua. Na ukiona familia ya Moraa walikataa kwa sababu pengine waliona polisi wakienda kufanya uchunguzi, pengine watatoa uchunguzi ama ripoti zao hazitoki.
Naam.
Lakini kitu tunasema ya kwamba polisi wanapompiga Moraa, wanasema Moraa alipigwa na wezi. Je, mtoto Pendo wa miezi 6 huko Kisumu, yeye alipigwa na mwizi mgani?
Naam. Naam. Naam.
Na mtoto Pendo, kama katiba inasema polisi atumie nguvu kama maisha yake iko hatarini, je, huyo mtoto wa miezi 6 alikuwa amehatarisha maisha ya polisi ama nini?
Naam.
Na unaangalia kwamba Kenya mzima, hata ukaja upande wa Mau Mau Kangemi, kuna kijana ambaye alikuwa ametoka village akienda Kawangware kufanya kazi yake ya jua kali, akapigwa na stray bullet.
Naam.
Hadi saizi ako Kenyatta ICU, aliumia sana na familia. Kwa hivyo kuna watu wengi sana.
Nikuulize ndugu yangu, kikatiba, if I'm hit by a stray bullet,
Ndio. Yes.
is there recourse constitutionally for me, or is it bad luck and that's where it ends?
Of course. No, the question is, was the police justified to use that force in the first place?
Even if he was, my question is, if I'm hit by a stray bullet, yes,
If you there is recourse in law, because the law is very clear that you are free from torture.
yes,
You have a right to life.
yes.
And if you look at hata sisi kama CCI saizi na wanabunge la Wazalendo tunatumia article 22 ya katiba ambayo inasema kwamba kila Mkenya can go to court to seek justice. We want people like Baby Moraa, huyo kijana Timothy ambaye Amina alipigwa Kangemi, wale mtoto Pendo na wale wengine waliuawa. Lazima sasa tuende kotini tuulize polisi ambaye alikuwa amesomea operation ya Mathare, ulipeleka polisi wangapi Mathare, walikuwa na kina nani na nani na nani, so that tuweze kujua zile remains za bullet ambazo zilikuwa pale zilikuwa za polisi ama si za polisi, ndio tuweze kufanya uchunguzi tujue. Lazima haki itendeke ndio kuweze kuwa na amani katika nchi ya Kenya.
Naam, this is Opinion 2017. Let me just go through some of the comments coming through. Shafi Boss saying this is very, very sad. Nyatwe Sakitor is saying, I totally dislike what has transpired in Mathare. We're just going into the closing comments. And ndugu yangu wa bunge la Wazalendo, mmepata ripoti yoyote ikiwa unafunga ya kitu kama looting ama, kwa sababu katika hii yote sisikii kwamba raia wamepigana na raia.
Wazalendo. Yeah.
Mimi nasikia kiashirio kwamba kuna watu wamepigwa ama wameuawa, na sio kwa kutokana na raia, ni kwa kutokana na polisi. Je, mmepata ripoti yoyote kwamba kuna looting yoyote ama jambo kama hilo limefanyika?
Kwa habari zile ambazo tumepata ni kwamba hakuna looting imefanywa, hakuna wizi yoyote imefanywa na wananchi wale ambao wanaandamana kwa amani.
Naam.
Kile nataka kurudia bwana Mdampagi hapa ni kwamba hii serikali ambayo tuko nayo,
Yes, endelea. Naam.
nilisema na nikarudia katika bunge letu, na wale wanarudi kutoka kule wanaenda mitaa mbalimbali, Kibra, Umoja na wapi.
Naam. Naam.
The only thing they remain with ni intimidation, kwamba lazima wakiua mtu mmoja watu watarudi kwa nyumba.
Naam.
Venye mwenzangu amesema hapa ni kwamba wanakuja wanapiga mtu mmoja risasi ndio wengine wafanye nini? Warudi kwa nyumba. Kwa hivyo sisi tumepata habari kwamba hakuna mtu yeyote amechukua kitu cha mtu, hata ndizi, hakuna mwenye amepoteza ndizi yake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni ile porojo kwamba wanataka kuleta ili wafanye kuua watu.
Asante. Tuko na dakika chache, sekunde chache kumaliza. Bwana Tayari, neno lako la mwisho.
Yes.
Kuna lolote lingine lilitokea pengine Mathare ambayo haujasema?
Yenye ilitokea tena ni ya kwamba hao polisi walikuwa na fix opinion vile walikuwa wanakuja kulingana na vile reaction vile wale react, walikuwa na fix opinion na walikuwa na target, kwa sababu kama wanaweza sema ya kwamba ati walikuwa na wanapiga watu ambao walikuwa na loot, which mall ama duka gani ama store gani ambao watu waliloot, eh?
Naam. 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 Naam.
Na watu ngapi walishika na vitu ambao zimeibwa, eh?
Naam.
Na kama wanasema ati yule Baby Moraa ilikuwa wezi ndio walipiga risasi, hao wezi walikuwa wanatoka wapi na walikuwa wameiba nini haswa wenye walikuwa na chase?
Naam.
Unaona? Sasa mimi kitu ambayo nataka kusema
Kwa kifupi kumalizia, maana muda unatupa kisogo. Yeah. Kwa kifupi ukimaliza. Yeah.
kwa kifupi ya kwamba hao polisi pia walikuwa wanapiga watu na kunyang'anya. Unaona, walikuwa wanakupiga
Unasema polisi anakupiga na kukunyang'anya.
yeah, especially watu wenye walipata kwa barabara. Unaona, accidentally kama mtu alikuwa anatembea na hawakuwa anajua ati kuna polisi mbele hapo, ukifika hapo wanakupiga na wanachukua everything. Unaona? Yeah.
Naam.
Yeah, maybe my last comment is that I would want to tell the IG of police that the National Police Service or the security organs are subject to the Constitution.
Tukifunga. Yes.
And I would take him to Article 238B, which states that the national security shall be pursued in compliance with the law, with the utmost respect for the rule of law, democracy, human rights and fundamental freedoms.
Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo wakati wana exercise mambo yao ya kuleta security ama peace, lazima wajue kwamba security goes with safety.
Yeah. Yes.
Na wakati mtoto ambaye ni miezi 6 anapigwa risasi, tunauliza kama hiyo ni kuleta security ama kuleta peace ama kuleta utangamano katika nchi. Nikimalizia pia nataka kuambia kwamba in performing their functions and exercising their powers, the police and every member of the police shall not act in a partisan manner, further any interest of a political party or cause, c. Prejudice a political interest or political cause that is legitimate under this constitution. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wakati you are only targeting supporters of a political party, inamaanisha kwamba you are acting on behalf of another political party.
Yes.
So the police, under the IG of police, lazima wajue kwamba tuko na katiba mpya na waanze kujua kwamba wanapofanya kazi yao, wafanye kazi yao chini ya hii katiba ambayo tulipitisha 2010, ambao Wakenya wengi walikufa ndio tupase hii katiba.
Naam.
Na sisi tunaambia wananchi ya kwamba wako na haki ya kuandamana kwa amani. Hata kama kuna Supreme Court ruling pale, watu wako na haki ya kwenda pale. Hiyo inaitwa public participation. Mtu asibebe silaha yote, tunaweza kubeba vitambaa vyeupe tukae pale, kwa sababu katiba imeturuhusu kwamba kama tuko na amani, Article 37, peacefully and unarmed, we can assemble, we can picket and demonstrate anywhere.
Naam. Asante sana ndugu yangu. Very well, you've heard it from the ground zero. I'm truly hoping that in the fullness of time, the truth and the true truth shall come out. That indeed we shall come to find out what really happened in Mathare, What happened in Kibra, and the law shall truly follow its course. This is Opinion 2017. Don't go away. We're going for a short break. When we come back, mass action. What does it mean? Why does it elicit so much emotion and reaction? We'll be right back shortly.
Mwangaza bila wasitotaka, mabadiliko bila unafiki twaweza, tuwe salama, wewe pia wajibika, ni mtoto hakika, baba yuko mbele.
Twasawazisha mabadiliko, sawazisha. Twasawazisha mabadiliko, badilisha. Twasawazisha mabadiliko, sawazisha. Twasawazisha mabadiliko, badilisha.
Adonjo karao, wanyono karao, opira kakao. Adonjo karao, wanyono karao, opira kakao. Twataka nchi ambayo kila Mkenya anashughulikiwa, pembe zote ziwe sawa, bila tafas, bila wasi wasi wazi ya badilika. Hii ndo future mavijana, si kila saa kushinda njaa. Adonjo karao, wanyono karao, opira kakao. Adonjo karao, wanyono karao, opira kakao.
Very well, welcome back. This is Opinion 2017. Let me just go through some of the comments that came through at the tail end of the former discussion as we get into this other one. From Patrick Ramsey Nzomo, I'm from Mathare, but what I saw was more than inhuman. Kupiga watu na kuitisha pesa ndio upite, na polisi ndio wanafanya hiyo yote. From Willie AK and Kevin Marcus Gave, remember Dandora Babadogo Lakisama, why will police break into your home? That's robbery with violence and it's against the law. Now, mass action. Those two words trigger a lot of fear and a lot of emotion when they are mentioned. So today and now, we want to look at mass action. What does it mean? What does it portend? Why does it elicit so much emotion? What's its definition? Has it been done elsewhere? And what do Kenyans know mass action to be? I'm joined in studio by a political activist, Japheth Murira Moroko, who is also the president of the Global Miraa Dealers Association. Karibu sana. I am joined by Jeddy, who is a political activist and a very fine lady at it. Karibu sana. And of course, a researcher, Vickery Omwandho.
Asante sana.
I have to stretch my hand quite a bit. So, mass action. Let me begin with you, Jeddy. Mass action. What is mass action?
Okay, from what I know, mass action is a large number of people.
Yes. Yeah.
A large number of people simultaneously coming together to do something, but doing it individually.
Mm-hmm.
In the sense of, we can give an example of in the supermarket when you walk in and everybody is shopping and doing their own thing.
Yes. Yes.
That is mass action.
Is that the textbook definition?
No, mass action is anything that involves a large number of people doing an action at the same time.
Yes. Yes. So in the,
But individually, because when they go into the supermarket, they're not going that they're saying that I'm worried about who is doing what they're doing.
yeah. Yes. Yes.
I've gone there to shop.
Yeah.
Everybody else is shopping. That is mass action.
Yes. So that is mass action for you.
That is mass action.
The Kenyan perspective of mass action.
Yeah.
The other day, David D was on a television station and he mentioned mass action, and it just elicited an array of reaction. In fact, some people are calling for his arrest. My brother, mass action. You are a researcher. From the research perspective, has mass action happened elsewhere in other parts of the world successfully vis-a-vis what Kenyans think mass action is?
Okay, thank you. Mass action always happened everywhere in the world. Just the other day when some part of Americans didn't feel that Trump was their duly elected president, they took it to the streets and they were showing their discontent of his election.
Yes. Yeah.
So this is something that happens every other day in the world.
Yes.
So in our context, what I would call mass action, my definition for this action that NASA Coalition is calling for, it is a call for action in serving humanity.
Yeah. Yes.
We find that those we entrust with the duty of preserving the water surface from which the society ought to drink are the very people who are polluting this water surface. So to me is that we are calling people so that we protect the water surface from which we ought to drink.
So that is mass action to you.
Yeah.
Morocco, hili swala la mass action, kwa nini linaibua wasiwasi mwingi? Je, wewe kwa maoni yako kama mkereketwa, kama mzalendo, mass action ina maana gani? Je, ni watu wengi kwenda kufanya jambo moja vile anasema leo nikikwenda kushabikia Gor Mahia ama Manchester ama FC Leopards, hiyo ni mass action? Leo nikikwenda maandamano, hiyo ni mass action? Nikikwenda kanisani, maana tunakwenda kwa wengi kwa madhumuni ya ibada, hiyo ni mass action? Mass action ina maana gani kwako?
Asante sana ndugu Mbage.
Yeah.
Mass action kwa kimombo
Naam.
ni kitendo ambacho kinatumika na walio wengi ambao wamedhulumiwa ama watu ambao wanaona sheria imevunjwa mahali, kuhakikisha sheria yenyewe imerudi katika mkondo ambao unafaa kutumika.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano,
Mhm.
wakati wananchi wa nchi ya Egypt waliona wamenyanyaswa na serikali ambayo ilikuwa ya Hussein Mubarak for almost over 30 years, walifanya mass action na wakamuondoa within 18 days.
Naam. Naam. Naam.
Libya wakati wa Muammar Gaddafi walifanya mass action.
Naam. Naam.
Wakati kule Burkina Faso wananchi waliandamana na wakachoma bunge.
Naam.
Haya, pale pale, haya, ngoja,
Na hapo kwa kuchoma sijui kama ni
haya,
tusizungumzie mambo ambayo pengine yataleta hisia ya wasiwasi.
haya, turudi hapa Kenya, turudi hapa Kenya.
Naam.
Mau Mau Freedom Fighters walianza na mass action na walikuwa na sababu.
Yes. Ndio. Naam.
Ili tupate hii freedom ambayo tuko nayo na multiparty na constitution ambayo iko na devolution, mother of all, haikuletwa kupitia kotini, haikuletwa kupitia kwa mbunge, imeletwa na maandamano.
Naam. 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 Yes. Mhm. Naam. Yes.
So hapa Kenya watu wako na wasiwasi kwa sababu regime ambazo zimetutawala.
Naam.
Tunafaa kuwa tunaongozwa, lakini badala ya kuongozwa tunatawaliwa. So regime ambazo zimetuongoza kwa muda mrefu, isipokuwa regime ambayo iliingia 2002 mpaka 2007 zilikuwa zinatutawala, na ile Wakenya kujitoa kwa hiyo jela, ni vizuri watumie mbinu ya maandamano.
Nakusikia. Haya, nina swali.
Ndio unaona sasa kuna wasiwasi.
Nina swali. There was the 1 million man march in the US where Dr. King gave his I Have a Dream speech. There has been huge gatherings of humanity. It was peaceful. Can you have 1 million people outside the Supreme Court without a car being stoned, without bonfires being lit, without anybody being injured? Can it happen in Kenya, my dear?
Yes, it can. First, I was interrupted very prematurely. First, what I want to say when I was talking about the mass action, I'm saying, because I come from a point where I'm talking for also women.
Yes. Yes.
When I'm saying mass action, people Think mass action has to mean violence.
Yeah. Yes. Mm-hmm.
Mass action is any group of people, and what you're talking about, even people standing, and that is peaceful, standing together at one place, one, if you said 1,000 outside the Supreme Court, that is the kind of mass action I'm talking about, where women, the elderly, can all get involved.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Mass action that does not have to involve violence. And that is mass action.
Mm-hmm.
As you said, can 1 million, can 1,000 people stand outside?
Yeah, can 1,000 or a million guys stand outside Supreme Court in Nairobi without violence?
They can, they can, they can, definitely, they can. They can stand as long as they know what they're standing there for, the ideologies in why they are standing there for. It has to be very clear. If everybody knows we're standing here because it is our right, we know we're standing there because there's a lot at stake, I'm standing here because my future depends on it, they will stand and they do not have to stone, unless you go there with another mission, which will not be the mission if you know the real mission, what you're going to do there.
I want to ask you, brother, from a policing perspective, can you manage a million people?
Yes. Yes.
Can you provide security for a million people?
Certainly, looking at the police ratio, we certainly can have a peaceful mass action outside Supreme Court. But I'm afraid in Kenya, we have group of people who are paid to stop thinking.
Yes. Come again? What? Oh.
We have a group of people in this country who get paid to stop thinking.
Yeah. Okay.
I can justify that.
Yes.
The other day when I was part of the delegation that took our petition to Supreme Court, you will find that the NASA petition, there was this group of people who have a divergent opinion from the other side.
Which petition? The NASA petition. Okay. Mm-hmm.
They will send people in their t-shirts, people coming there with some placards. They want to provoke the guys who went there to take their petition. So they want to provoke. When they provoke, the police will take opportunity. They can lobby tear gas.
Mm-hmm.
I'm happy that day we were able to tell our people, these are agents who have been sent. They've been told to come here to provoke us. We start fighting them. Then the police start lobbing tear gas. So in essence, we can have a peaceful mass action only if the police is committed to it.
Mm-hmm.
But I'm afraid the police will be paid to stop thinking, where other agents will be sent there to provoke those who are there for a certain mission so that they bring some commotion. The police starts lobbing tear gas, then the group is termed as people who came to loot or people who came to create violence.
Muroko, at what point should anybody call for mass action over any issue? At what point should mass action be invoked as an attempt or part of a solution to any problem? Ni wakati gani ambao unafaa kusema sasa mass action?
Kitu ya kwanza, mass action haitwi.
Naam.
Mass action inatokana na hasira ya mtu ambaye amedhulumiwa. Kwa mfano, hapa Kenya huwa tunapiga kura kila baada ya miaka 5, na kuna sababu ya kupiga zile kura, na mnapiga mnaona mtu ameshinda, lakini kura yako inanyimwa nafasi ama uzito ya kupeana kiongozi ambaye anafaa kuongoza.
Naam. Naam. Naam.
Na baada ya hiyo unaona kama hii tulienda juzi, unanyang'anywa na watu wanaenda wanapigwa, polisi wanaenda katika maeneo fulani wanaanza kuvamia watu
Lakini Muroko, naam. Nina swali. Kama unasema mass action haiitwi, inatokana na watu ambao wana hasira, wewe huoni hatari kukusanya maelfu au mamilioni ya watu walio na hasira sehemu moja?
ya watu wenyewe wale ambao wamedhulumiwa.
Ikiwa tuko na watu 100,000 hivi sasa sehemu hii ambao wana hasira, unafikiri yapi yanaweza tokea?
Katika mass action unafaa ujue, nimekuambia tena, ndio lugha ambaye inasikika na unajua mass action sana sana inakujanga against dictatorial government, na si rahisi kuona mwananchi ameandamana against common mwananchi mwenzake.
Naam.
Inaandamana kwa watu ambao wako kwa serikali, wale ambao wanafaa kusabu wananchi, lakini wanaenda kinyume na wanakandamiza. So inakuwa mass action ndio sauti ama sheria ambayo peke yake imebaki ya kuhakikisha imerudisha sheria mahali inafaa kufanya nini kutumika. Kwa mfano
Naam. Kabla uendelee, wacha nichukue maoni kidogo alafu narudi kwako. John kutoka Kasarani unasema mass action inafaa kuwa kama hakuna njia yote nyingine, tungoje uamuzi Wa koti. Linda anasema, "I don't mind. The only thing is that most of these mass action turn to be chaotic." I'll get back to you, Morocco. If mass action was called today, you are a lady, presumably of high stature, should I say, will you come out for mass action?
Definitely, and that is why I said mass action is a group of people and a large number of people.
Yeah, yeah, yes,
So if the mass action entails me going there and it's going to be peaceful, and I know we're going to have, I mean, I know that as a woman, I'm going to be protected, then definitely I will go on the streets for mass action.
yes. Should women, would you advise other women to come out?
I would advise, and that is why I want to make it very clear that mass action does not have to entail violence.
Yes,
And it does not mean mass action is violence.
yes.
Mass action, people should remove it from their mind that mass action only means violence. We can go on the streets, women, elderly, the young, the old, everybody. And it is peaceful and everything happens how it's supposed to happen.
What will mass action achieve, so to speak, that any other avenues or constitutional means have not achieved? If we call for mass action today, what is it supposed to achieve?
Okay, it must be remembered that noble Kenyans, what I would call noble Kenyans, wanted to change the constitution so that they have 45% devolved to the county governments.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Unfortunately, IEBC then played some rat racing games with us, where they came up with some animals, they were calling them signatures. So we were not able to achieve that at that point. So we moved on, and then we were looking forward to an election that will be free, fair, and credible, so that our Kenyans will receive 45 going to the county governments.
Yes. But you see, why I'm asking you this?
So,
If I have come, I have heeded your call, I am outside Supreme Court, Uhuru Park, wherever, in mass action.
yes. Yes.
What is my take home? When I go back home, what do I want to have gone home saying, look, I came out, I braved the rain, the sun, the wind, and I have achieved this. I want to look at it from the perspective of those who are supposed to heed the call, if it is called anyway.
Okay, it must be remembered also that you can never achieve some things in maybe 24 hours.
Yes.
Kenyans must come out. It doesn't matter, even if it's going to come out, if we are going to win this in 100 days, let it be. One thing for a fact is that our country needs revolution. 45% going to the county government.
Why are you so convinced that it needs a revolution, that anything else cannot work? Are we not jumping the gun?
Okay, I was in the university just the other day, and just previously, Citizen TV released a documentary.
Yes.
It was termed Comrade in Misery.
Yes.
It was so moving that you'll find a student saying that to them food is not a priority. They go for 3 days, 4 days without tasting anything.
Yeah.
The other day, you saw some pictures come from Turkana where some kids were drinking some very dirty water.
Mm-hmm.
These are the same people that when their governor asked for 10% of the oil revenue, he was called a devil. So when you are asking for 10% of a local revenue, you are called a devil. The same Lord of status quo are denying you 45% so that you can be able to have food on the table, you can be able to have good roads, you can be able to have good healthcare, you can be able to have access. It means we the people. Because I mean, I have a problem with our courts and everything else. These people,
You're saying you don't trust our institutions.
certainly we don't. And I don't trust them because of what
You don't, we don't. Be a bit specific.
many Kenyans, me included, I would say I don't trust our courts.
Okay.
I don't trust our institution because of one thing. They will not resist the power of being paid to stop thinking. Immediately you give a Kenyan money, to the order of the day, they will not deliver justice.
But you cannot be prejudicial and say all Kenyans.
So,
At least I can speak for myself. I am in a position to have a moral high ground and stand on it.
okay.
So you cannot say everybody. Morocco, tukifunga, kwa sababu tunataka kufunga, maoni ya mwisho nichukue maoni ambayo yanakuja kwa mtandao kisha tufunge.
Okay, Mbagi,
Ulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linakusukuma.
sasa iko hivi. Kenya inahitaji revolution vile ndugu yangu amesema. Na kitu nilikuwa nataka kurekebisha ni hapa watu wanasema peacefully mass action. Maandamano haiwezi kuwa peaceful.
Basi kama haiwezi kuwa peaceful itakuwa namna gani?
Ngoja, ngoja, maandamano huwezi kuwa peaceful kwa sababu ile kitu imekufanya uende kwa maandamano ni kwamba umedhulumiwa na hukudhulumiwa peacefully.
No, Morocco,
Na ngoja, au kudhulumiwa peacefully. Unaona hapa kwa mfano wakati tulikuwa kwa kampeni, one of the pledges ya presidential candidate yetu Raila Amolo Odinga ambaye tunamwamini ilikuwa kama kwa polisi alikuwa anasema atatengeneza makazi ya polisi, mishahara yao watalipwa vizuri, ama wanaweza lipwa hata kulingana na uzito wa bunduki.
nafikiri hiyo ni maoni yako.
Haya, ukiangalia upande wa media iko mateka, Wananchi wamedhulumiwa, lakini media saizi pia iko mateka, haiwezi amua.
Sifikiri na.
I mean, haiwezi kufikishia wananchi message. Unaona mpaka saizi media
Nasema hivi Morocco.
ngoja, unaona saa hii
Samahani kidogo. Unajua huwezi kusema huwezi kuwa na mass action ambayo ni peaceful. If we cannot have peaceful mass action, then the people are saying that mass action is not a good thing are actually right. Because these are the fears that Kenyans are expressing. When you mention that word, mass action, I mean, people imagine an angry mass of people let loose. They can do anything. And perhaps even you who call the mass action don't have control at that point. Let me just get some feedback, then we come back
I want to emphasize.
for your closing lines, Morocco. Because the moment you say it cannot be peaceful, then honestly, constitutionally, it cannot exist.
Yeah. It can't. And it will never.
Let me just get your feedback quickly. Mass action, Peter from Lucky Summer. Mass action should come as a last resort. I will not mind coming out, but if it can be safe. Now, closing remarks. Morocco, I'll come back to you. Gentleman, researcher, closing remarks.
I will advise fellow Kenyans that the time has come, we must not stop that things are okay. Nobody is going to give us what we need. The free quality primary education and secondary education that was pledged by our presidential candidates has been stolen. The 45% to the county government has been stolen. Our future has been stolen. We cannot give in to runaway corruption where looting and generation wasting is the order of the day. So I will plead with all Kenyans to heed to this call, because it's the only way we're going to make Kenya great.
Closing remarks, yeah. But I hasten to remind you, there has been no call for mass action yet. We were just having a discussion about this amorphous animal called...
Okay, should it go there? Should it go there?
yeah, so point of correction, there has been no call for mass action yet.
Okay. Okay.
My dear, closing remarks.
My closing remarks are this. It's this simple. Mass action does not mean it has to be violent.
Yes.
I believe the most successful mass actions actually have been non-violent because it includes everyone in the society, where children can come out, mothers can come out, women can come out, the elderly can come out.
Yes.
So if mass action is called, my call for Kenyans is don't fear and don't think that mass actions means violence. Mass action means we can come together collectively and we can push an agenda without violence, just by the numbers. So that is my closing statement, and yes.
Thank you. Very well, ladies and gentlemen, lady and gentlemen, my director is telling me we are out of time.
Closing. Nataka kuclose na just a sentence.
No, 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 Morocco, we are out of time. I thank you for watching.
Okay, sir.
I thank you for your valuable feedback. This is Opinion 2017, where we have honest conversations. This is a platform where your opinion can be shared, and we can share our opinion as well via our panelists, just to keep the conversation going without fear, without favor. And of course, we are looking forward to having a better country called Kenya. And until next time, thank you for watching.
Mwangaza